Kwingineko, polisi huko mjini Mombasa wamesema kwamba wamemtambua mshambulizi wa kilipuzi kilicholipuka ufuoni kikilenga hoteli ya watalii ya Reef. Mshukiwa huyo na wengine watatu wamefikishwa mahakamani mapema hii leo. Wakati huo huo, maafisa wa usalama mjini Mombasa wameonya wale wanaosambaza ujumbe mfupi wa simu unaotishia kuwa maeneo fulani yanalengwa. John Juma na maelezo zaidi.
Baada ya uchunguzi kuhusu mashambulizi mawili ya vilipuzi eneo la Mwembe Tayari na ufuoni nyuma ya hoteli ya kitalii ya Reef, wakuu wa usalama Mombasa wamefikisha washukiwa wanne mahakamani. Kamanda wa polisi Mombasa Robert Kitur amesema mmoja wa washukiwa hao amebainika kuwa mhusika mkuu katika mlipuko eneo la hoteli ya Reef.
Tumepata hawa wawili, mmoja amekuwa positively identified kama ni yule alikuwa ameweka ile bag ambaye ilikuwa na explosives pale huko kwa reef, huko beach.
Washukiwa hao Ahmed Abdalla Ali na Nasir Abdalla Ali wamekanusha mashtaka dhidi yao. Hakimu mkuu Maxwell Gicheru wa mahakama ya Mombasa anatarajiwa kutoa uamuzi Jumatano ijayo ikiwa wataachiliwa huru kwa dhamana au la.
We are not taking it lightly.
Katika mahakama ya Nairobi, mshukiwa wa ugaidi Ahmed Dugai ambaye gari lake lilitumiwa kushambulia kituo cha polisi Pangani ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Hii ni licha ya mashtaka dhidi yake yakiwemo kufadhili makundi na mashambulizi ya kigaidi.
The court should keep true to the provisions.
Ahmed Dugai ni mmiliki wa nyumba aliyoishi mshukiwa wa ugaidi Abbas Hassan aliyedaiwa kujitoa mhanga kwa kulipua gari katika kituo cha polisi na kuua mwenzake pamoja na polisi wawili. Kando na hayo, maafisa wa usalama Mombasa wameweka mitego ya kukamata watu wanaosambaza jumbe za simu za kuwatahadharisha wananchi dhidi ya kuzuru maeneo fulani yakiwemo maduka makuu. Kamishna wa Mombasa Nelson Marwa asema jumbe hizo zimezua wasiwasi na uoga kwa wananchi, hivyo ni muhimu wahusika washikwe.
Fear among wananchi. They can cripple the entire economy, and we don't want to allow that. And this is a criminal who is doing this.
I don't think any security officer can circulate such a message. No. And if there is, action will be taken accordingly.
Vita dhidi ya ugaidi vikiendelea, seneta wa Nairobi Mike Mbuvi ametoa vifaa vya kuwakagua abiria pindi wanapoabiri magari ya uchukuzi wa umma katika kituo cha mabasi Kencom na wale wanaokwenda kujivinjari katika bustani ya Uhuru. Vifaa hivyo vitatumiwa na kundi maalum la vijana katika kuwakagua abiria.
Kila stage iko na gadget ya kusearch. Tumeandika mpaka wanawake watakuwa na search kina mama, na mimi kama senator napeana reward sasa ya 100,000 kwa mtu yote ataleta information ile tutashika grenade na tushike suspect wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakimaliza maisha ya watu wa Nairobi.
10 zimepita tangu mashambulizi mawili kuwaua watu watatu mjini Mombasa, huku wawili wakifa katika mashambulizi katika barabara kuu ya Thika Superhighway Nairobi. John Juma, KTN, Mombasa.